Dibwe msukulu wa Mbago, mtoto wa mzee Tadei, mjukuu wa Malegeza, Jendaeka. Huwa nikiamua jambo langu sishindwi.
Shemeji, usifike huko shemeji, kumbuka mimi naye tumetoka mbali shemeji.
Hayo ndio maisha uliochagua, na mimi nimekufanya hivyo kama adhabu ya kuingia kwenye nyumba yangu bila taarifa. Nitakuchukua, nitakuweka kwenye mlango wa kuingia msalani, watu waje wakukanyage, waseleleke seleleke na wewe, wakitoka waseleleke seleleke na wewe, nyamaume.
Mume wangu, mbona nimeingia ndani sijakukuta, na nimetafuta vyumba vyote humu ndani sijakuona. Mbona sielewi na kuona tena unatokea ndani.
Mama Swatu, wewe unaonekana hujaniangalia vizuri. Mimi nilikuwa nimepumzika, alafu wewe unanijua vizuri mimi kuliko mtu mwingine wa aina yoyote. Kwenye macho ya nyama kama haya tunayoangaliana mimi na wewe, mimi huwezi kuniona. Kwa hiyo ungeniangalia kwenye macho ya pili, ungeniona nikiwa nimepumzika mimi. Kwa hiyo toa hofu, nilikuwa ndani nimepumzika, ila ulikuwa hujaniona. Ah, shika hivi viatu utaweka pale msalani ili watu wakiwa wanaenda wavue viatu vyao wavae hivi, ili wasaganye saganye, wamwingize ndani, wamsaganye saganye, wamtoe nje.
Mume wangu, mbona sisi ndani hatuna viatu kama hivi? Vimetokea wapi tena?
Koma wewe! Mamlaka ya kuniuliza mimi kitu natoa wapi kakupa nani wewe? Wewe ni mwanamke, unatakiwa ufate maelezo yangu mimi nayosema, sio kushindana. Peleka hivyo viatu, watu wakija wavikanyage, kuingia navyo ndani, wavisakanye sakanye, waviburuze buruze, ili watu washenzi wawe na adabu.
Sawa.
Wanaosema watoto lipo, mimi nilikuwa nawabishia bure kabisa. Dunia hii kuna watu wanatembea na siri za watu. Tumeweka ukuta, milango, madirisha, lakini bado watu wanaingia ndani wanavyotaka, wanakutoa kupeleka. Sasa jamani, Dula, Dula, Mama Po, na nyinyi mmelazwa tu maskini.
Mapunda, siku zote binadamu anakuwa mjinga wakati wa kwenda, sio kurudi. Maana unapokwenda upajui, ila muda wa kurudi unajua, kwa sababu ulipita njia hiyo. Naomba nikupongeze sana kwa vitu ambavyo umekutana navyo na kuweza kushindana navyo. Kwa kweli wewe ni mwanaume, napaswa kukupongeza. Lakini sio mimi kusema hivi ukazani vikwazo vimeisha. Yaani naendelea kukwambia unatakiwa uwe makini, usije ukaona kazi umeimaliza. Yaani umakini uliokuwa nao toka mwanzo unatakiwa uendelee nao, usije ukaukatiza.
Mi naomba nikushukuru sana kiongozi wangu, nikushukuru tena nikushukuru sana kwa sababu kiukweli siku ya jana vitu ambavyo nilikutana navyo, kama ningelikuwa siko makini na jambo langu aisee left, ila kwa sababu ulinipa moyo wa ujasiri ukaniambia mimi ni mwanaume natakiwa nikaze, na kweli nimekaza baba, na ndio maana mpaka leo hii unaniona niko hivi vizuri. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana tena sana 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 sana, naomba nikushukuru kiongozi wangu.
Nashukuru kwa kunishukuru, lakini bado nakusisitiza umakini. Si kwamba tumemaliza, bado tuna safari ambayo ipo mbele yetu. Dibwe mzukuru wa Mbago, mtoto wa mzee Tadei, mjukuu wa Maregeza, Jendaeka, huwa nikisema jambo langu linatakiwa liende kama nilivyopanga.
Nimekuelewa kiongozi wangu.
Sawa.
Jamani, hivi ina maana kumbe hata huu ukimya wangu ambao nimeamua niishi maisha yangu nisiwafuatilie wala nisimfuatilie mtu yoyote, kumbe nalo linawakera? Haya, hebu niambie nilichowakosea nini tena mpaka wananifuata nyumbani kwangu? Kwa sababu pale mliondoka siku ile mmenifukuza. Yaani ni kama mmenifukuza kwa matendo ambayo mlikuwa mnayafanya, ni kama mlinifukuza. Nikaamua kuondoka nikaja nikatulia. Sasa haya, kilichokuleta wewe hapa nyumbani kwangu leo ni nini? Hali ya kuwa mimi ulikuwa unaniona mbaya pale nyumbani kwako.
Shedafa, ujio wangu mimi hata sio mbaya. Sikuja hapa kwa nia mbaya. Lakini pia usijisaulishe kwamba mimi ni shangazi kwako. Kwa maana mimi ni shangazi yake na Mapunda. Mapunda amekuolea wewe dada yako. Basi kwa umri wangu niite mama ukipenda. Mimi nimekuja hapa sio kwa hayo yaliyopita. Nimekuja hapa nina jambo la kujadili na wewe. Naomba nipe nafasi ya kunisikiliza.
Du, aisee, pole sana. Lakini shangazi, mimi haya yote niliyajua toka mwanzo. Ila pale nilipojaribu kupambana nayo, nyie mlikuwa mnaniona mimi mbaya. Mlikuwa mnahisi kana kwamba labda namchukia Mapunda. Lakini dalili zote nilishaziona kwamba Mapunda sio mtu mzuri na anakoelekea ni kwenda kuteketeza familia. Sasa nilichokuwa nakiombea ni bora haya matatizo yatokee nyie kama hivyo kuliko yangemtokea dada yangu. Mimi ningempiga panga yule ndugu yako. Mwanao yule mimi ningempiga panga kwa sababu mimi kwanza siogopi kitu chochote.
Na ndio maana hata kwenye msiba nilikuwa na uwezo wa kuja na kusema chochote ninachokitaka kwa sababu simuogope mtu. Pale niliheshimu tu mamlaka. Lakini bila hivyo tungeuana na yule mwanao. Kwa sababu haiwezekani yale yaliyokuwa yanatokea. Sasa unaona wewe ambaye ulikuwa unamkingia kifua, unaona wewe ambaye ulikuwa unamtetea, unaona wewe ambaye sasa ulikuwa unasimama mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mapunda hazuriki. Hayo ndo yamekukuta sasa. Haya, ujio wako wewe hapa sasa unatakaje?
Shedafa, mimi ujio wangu nataka sisi na wewe tuwe kitu hiki kimoja, tushirikiane ili mpaka tujue kwamba mwisho wa Mapunda ni nini. Hilo ndio lengo lilonileta hapa, wala si lingine.
Ehe. Hapo kwenye hilo sasa, shangazi, mimi umenifurahisha. Umenifurahisha kwa sababu hapo awali kidogo nilikuwa na sita kumkafini yule ndugu yako, nikiamini ningeweza kuleta mgogoro kati ya hizi familia, na ndio maana nilikuwa nakaa kimya. Ila kama na wewe umeamua kuungana na mimi, umeamua tuunganishe nguvu kwa ajili ya kuweza kumdhalilisha na kumuonyesha Mapunda kwamba anayoyafanya sio ya kibinadamu, mimi hapo niko tayari. Na nikuambie tu, hao watu wapo wa kuweza kumwadabisha Mapunda. Wapo tena, wapo kabisa. Hapo mimi nafikiri cha kufanya niachie mimi hiyo kazi. Kuna mtu wangu nitawasiliana naye. Huyo mtu wangu nikishawasiliana naye, nafikiri mimi nitakupa majibu. Lakini lengo kuu tunatakiwa tuwasiliane naye, tumpe malengo yetu, tumpe dhima yetu ili aweze kutusaidia katika hili jambo. Na kuhakikishia Mapunda yule anatufuata akiwa anapiga magoti. Asituletee ujinga yule.
Sawa, itakuwa vizuri na ni jambo jema.